Shukran mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa hizi za Darubini ya Channel 1. Bila shaka hivi sasa ni wakati wa michezo. Mabingwa wa mashindano ya CECAFA Vihiga Queens ni miongoni mwa timu zinazowania tuzo ya timu bora ya wanawake wakati wa sherehe za kuwatuza wanamichezo bora wa mwaka 2021 SOYA zitakazoandaliwa uwanjani Bukhungu, kaunti ya Kakamega tarehe 25 mwezi huu wa Januari. Timu nyingine zinazowania tuzo hiyo ni Malkia Strikers, timu ya voliboli ya ufuoni Kenya Lionesses na timu ya taifa ya mpira wa kikapu.
Vihiga Queens ni miongoni mwa timu tano za wanawake zinazowania tuzo ya timu bora ya mwaka wakati wa sherehe za kuwatuza wanamichezo bora wa mwaka za SOYA zitakazoandaliwa tarehe 25 mwezi Januari katika kaunti ya Kakamega. Vihiga Queens ilikuwa na msimu bora hasa kwa kutoa ubingwa wa mashindano ya CECAFA. Timu hiyo hatimaye ilifuzu kwa ligi ya klabu bingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza nchini Misri, lakini ikabanduliwa baada ya kushindwa na miamba wa bara Afrika Rivers Angels ya Nigeria na Malabo Queens ya Equatorial Guinea. Timu nyingine inayowania tuzo hiyo ni ya taifa ya mpira wa voliboli Malkia Strikers ambayo ilikuwa timu ya pekee barani Afrika kufuzu kwa michezo ya Olimpiki ya Tokyo 2020 nchini Japan licha ya kuwa haikushinda mechi hata moja. Wakinzani wengine ni timu ya voliboli ya ufuoni iliyoandikisha historia kwa kufuzu kwa michezo hiyo ya Olimpiki kwa mara ya kwanza. Aidha, timu ya taifa ya raga Kenya Lionesses pia inawania tuzo hiyo baada ya kushinda mashindano ya Safari Sevens bila kushindwa mchuano hata mmoja. Timu hiyo iliandikisha ushindi dhidi ya Uganda, Zimbabwe, Titans Academy ya Afrika Kusini na kikosi cha pili cha timu ya Kenya Lionesses. Timu ya mpira wa kikapu ya wanawake pia inawania tuzo hiyo hasa kwa kushikilia nafasi ya 9 barani Afrika na 71 duniani.